Cha 20,000. Na kama unacho njoo basi haraka. Asante kaka. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Nataka ukae nacho. Akisimama hapo hapo. Na cha mpiga kura unacho? Unacho vile vile? Kitoa. Toa na cha mpiga kura. Asante. Sasa nataka nituzungumze habari ya vitambulisho, sio? Kwa nini kinaitwa kitambulisho? Ni kitu kinachokutambulisha, au sio? Kinachokusema wewe ni nani, au unasema uongo? Sasa inabidi tujue sasa hivi mnavyoambiwa ni vitambulisho, ni vitambulisho kweli? Sasa kaka, kitoe kile cha kwanza hicho hicho, kinaitwa kitambulisho cha mjasiriamali, au nakosea? Jibu swali.
Ni kitambulisho cha mjasiriamali.
Asante. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Sotko.
Omari Sotko.
Ndio.
Hebu tuambie hicho kitambulisho cha mjasiriamali ni cha kwako?
Hiki sio cha kwangu, ni cha jamhuri, cha serikali. Sio cha kwangu, hakina jina langu.
Unaenda haraka sana. Umekipewa wewe au sio?
Ndio.
Kwa ni cha kwako.
Sasa hivi ni cha kwangu.
Asante. Sasa waambie wana Babati kina jina lako Omari Sotko.
Hakina jina langu Omari Sotko.
Asante. Ila wanakiita kitambulisho.
Ila nakiita kitambulisho.
Aha. Kina picha yako?
Hakina picha. Hakina picha yangu.
Aha. Kina mahali unapokaa?
Hakina mahali ninapokaa.
Kina mwaka wako wa kuzaliwa?
Hakuna kabisa.
Kina sahihi yako?
Hakuna sahihi yangu.
Kina kazi yako? Kinasema unafanya kazi gani?
Kazi ninayofanya haijaelezwa wazi, isipokuwa nikiuza ndizi ni moja ya kazi yangu.
Kuuza ndizi si biashara? Kinasema ni mfanya biashara?
Akisema ni mfanya biashara,
Asante. Ila kinaitwa kitambulisho.
ila kinaitwa kitambulisho.
Hakina jina, hakina picha, hakina anwani, hakina sahihi, hakina mwaka wa kuzaliwa, hakina kazi unayofanya, ila wanakiita kitambulisho.
Ndio.
Kinakutambulisha nini sasa? Haya, acha hebu waeleze wana Babati, umekinunua shilingi ngapi?
20,000.
20,000, sio?
Ndio.
Umepewa risiti?
Sijapewa risiti.
20,000 bila risiti, au sio?
Ndio.
Alafu juu kimeandikwa Jamhuri ya Muungano.
Wa Tanzania.
Hao kina Magufuli si walikuwa wanasema ukinunua kitu dai risiti?
Yes. Ndio.
Nyie watu wa Babati nafikiri hizo 20,000 20,000 mlizolipishwa nchi nzima zimeenda wapi? Zimeenda Chato, sio? Nitawaambieni, ukiona msafara wa Magufuli na magari yake utajua hela yenu imeenda wapi. Ukiona mabango ya Magufuli kila mahali nchi nzima utajua 20,000 20,000 yenu imeenda wapi. Nimewaambia, nimesema hadharani, Magufuli wa aseme wamekusanya shilingi ngapi mpaka sasa hivi na wameziweka wapi, kwenye fungu gani, kwenye kasma gani. Hakuna jibu kwa sababu wameiba hela, wameziiba kila mahali, ndio maana hawatoi risiti. Mnanifahamu? Sasa twende na kile kingine, hicho nacho ni cha Jamhuri, au nakosea?
Hiki cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ya uchaguzi. Asante. Tume ya Taifa si ya nchi hii.
Ndio.
Asante.
Tuambie sasa, Omari Sotko, hicho cha tume kina picha yako, kina jina lako, kina mwaka wako wa kuzaliwa, kina sehemu unapotoka, kina namba.
Kina picha yangu, kina jina langu. Ndio. Ndio. Ndio.
Aha, umekinunua shilingi ngapi?
Hiki sijanunua, ni bure.
Hicho chenye jina, picha, anwani, kina mwaka wa kuzaliwa umesema,
Ndio, kina mwaka wa kuzaliwa.
na sahihi yako Haya, chenye jina, picha, anwani, sahihi, mwaka wa kuzaliwa na namba ya kadi, hicho kimetolewa bure.
Ipo.
Kile cha Magumashi 20,000 bila risiti. Babati mnasemaje? Babati mnasemaje? Mnasemaje Babati? Tarehe 28 Oktoba tukapige kura, na kesho yake tutamuuliza Magufuli, tukishaapishwa na kushika serikali, tamwambia tuonyeshe hela ya vitambulisho umepeleka wapi. Kwa hiyo msivitupe, msivitupe, kaeni navyo. Hiyo hela watairudisha tu, itarudi tu. Mnanipata eh? Hiyo hela itarudi tu. Sawa jamani? Sasa nilikuwa nasema la mwisho, tupeni serikali, tupeni mamlaka ili tujenge nchi itakayojali uhuru wenu, ili tutengeneze serikali itakayolinda haki zenu. Kila mmoja wenu, kila mmoja wenu, uwe askari, tutalinda haki yako na maslahi yako. Uwe mwalimu, tutalinda haki yako na maslahi yako. Uwe mfanyabiashara, mkulima, mfugaji, tutatengeneza serikali itakayojali maslahi na haki za watu. Sawa sawa.